Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyoko chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana.
Ebana, shirikisho la mpira hapa nchini Tanzania TFF kupitia bodi ya ligi chini ya mwenyekiti wake Steven Mguto umetoa onyo kali kwa kocha wa klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans anayejulikana kwa jina la Luc Eymael ambaye aliweza kutoa malalamiko ya kiubaguzi katika mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara kati ya Dar es Salaam Young Africans dhidi ya Azam FC. Mara baada ya kumalizika kwa mchezo huo, Luc Eymael akizungumza na vyombo vya habari aliweza kutanabaisha kwamba mwamuzi aliyechezesha mchezo huo Hans Mabena aliweza kumbagua kirangi mara baada ya kumpatia kadi ya njano, na yeye alipotaka kumpatia mkono kwa ishara ya kumpongeza, basi mwamuzi huyo alikataa mkono wake na yeye kukitafsiri kitendo hicho kama ishara ya kubaguliwa rangi, kwa sababu yeye alikuwa ni mtu mweupe pamoja na huyo Hans Mabena yeye ni mtu mweusi. Kwa hiyo akatafsiri kama ishara ya ubaguzi ambayo alifanyiwa na mwamuzi wa mchezo huo kati ya Dar es Salaam Young Africans dhidi ya Azam FC uliopigwa uwanja wa Taifa siku ya Jumamosi tarehe 15 mwezi Januari mwaka 2020. Kwa hiyo shirikisho la mpira TFF liliahidi kupitia kamati ya saa 72 kuweza kuketi chini na kutizama madai hayo ya kocha huyo wa Dar es Salaam Young Africans na kuahidi kwamba watalifanyia kazi swala hilo. Sasa baada ya kuketi kwa kamati hiyo ya saa 72, TFF wamekuja na tamko zito ambalo linamtaka sasa ama linampa onyo kocha huyo wa klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans Luc Eymael na kusema kwamba madai yake hayo ni madai ya kipuuzi, hayana aina yoyote ya ubaguzi ambayo alidai yeye kocha wa klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans Luc Eymael. Lakini mbali zaidi, bodi ya ligi imeweza kuwataka uongozi wa klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans waweze kumpa maneno ama kuweza kumshauri kocha wao huyo Luc Eymael, lakini pia ikiwataka waende mbali zaidi na kutoa tamko kuhusiana na kile ambacho amekisema, ikiwemo kuweza kuomba radhi kwa Watanzania kutokana na kitu ambacho amekiweza kukisema. Kama utakumbuka vizuri, kocha huyu wa Yanga aliweza kutoa matamshi mabaya sana kuhusiana na Tanzania na akasema sijui akienda nchini kwao Ubelgiji atasema nini kuhusu Tanzania kutokana na kitendo kile ambacho ameweza kufanyiwa. Lakini baada ya kuonekana kitendo hicho sio cha kibaguzi wala hakikuwa na viashiria vyovyote vya ubaguzi, basi bodi ya ligi imemtaka yeye pamoja na uongozi wa klabu ya soka ya Yanga kuangalia ni jinsi gani ambavyo wanaweza kuomba radhi kunako Tanzania kwa ujumla na kuona jinsi gani ambavyo wanaweza kusafisha kile ambacho waliweza kukichafua baada ya kumalizika kwa mchezo ule. Kwa hiyo hii ndio taarifa ambayo imeweza kutoka muda mfupi kutokea bodi ya ligi, na nimeona nikusogezee muda na wakati kama huu kuhusiana na mchezo ambao uliweza kufanyika weekend iliyopita kati ya Dar es Salaam Young Africans dhidi ya Azam FC, ambapo kama tunajua Yanga waliweza kupoteza mchezo huo kwa kukubali kipigo cha bao 1-0, lakini tukashuhudia pia wakipata red card baada ya Ali Mtoni Sonso kuweza kupatiwa red card, lakini pia mwamuzi aliweza kumpatia kocha wa Dar es Salaam Young Africans kadi ya manjano kutokana na vitendo vya kukiuka mambo mbalimbali na kanuni za uwanjani, kitendo ambacho ndicho kiliibua sakata hili la kudai kwamba ameweza kubaguliwa na mwamuzi huyo Hans Mabena ambaye aliweza kuchezesha mchezo huo. Kwa hiyo so far sasa rasmi swala hili limeshamalizika, na kama bodi ya ligi ilivyoweza iliketi kwa ajili ya kulitizama kiundani na wametoa tamko kuhusiana na swala hili, na tunaamini kwamba haitajitokeza tena na kila kitu kitaendelea kutokana na jinsi ambavyo sheria na taratibu zinaweza kupangwa. Kwa hiyo hayo ndo mambo ya bodi ya ligi kwa siku ya leo, lakini kama tunavyofahamu majira ya baadaye Dar es Salaam Young Africans watakuwa na mchezo dhidi ya Singida United kunako uwanja wa Lit pale mkoani Singida, ambapo watacheza mchezo wao wa ligi kuu soka Tanzania bara pale. Na kama tunavyojua kocha mkuu wa Dar es Salaam Young Africans Luc Eymael hajakuwa na mwanzo mzuri sana kwenye kikosi chake mpaka hivi sasa, na ameweza kupoteza michezo yake miwili ya kwanza. Kwa hiyo so far leo atajitahidi ama atahakikisha kwamba anapata alama ili kuweza kutuliza pressure ambayo imekuwa ikionekana kunako vyombo mbalimbali vya habari, lakini pia wapenzi na wanachama wa klabu ya soka ya Yanga bado wamekuwa na pressure kuhusiana na masuala haya. Hebu niachie comment yako wewe, unazungumziaje swala la bodi ya ligi kuweza kumuonya kocha huyu wa Dar es Salaam Young Africans na kumtaka aweze kuomba msamaha? Niachie mawazo yako hapo chini.
Kufika hapo sina la ziada. Gonga like kwenye video, drop your comment. I go by the name Azar Ali, Azar Ali, and this is Azarsports. Muchas gracias.